Ambao ni watu wa mazingira wanaweza wakatusaidia. Jamani, bado afya ni muhimu, si ndio? Lakini baada ya korona kupungua kidogo, baada ya kupata chanjo tumesahau kunawa mikono. Hizo ni moja ya activity tunaweza tukafanya. Tu pia tunaweza tukaelimisha jamii kuhusu matumizi bora ya nini? Ya vyoo. Sio kuchimba choo, ni matumizi bora ya nini? Ya vyoo tulivyovijenga ili kupunguza yale maambukizi. Na sisi kama level ya halmashauri na CHMT tukafanya ile ufuatiliaji. Je, hivyo vitu vimefanyika? Tukafanya na tathmini na bado tukaweka takwimu zetu vizuri. Hizo ni moja ya kazi kwa watu ambao wanatusaidia, watu wa social. Jamani, tuna watu wa ustawi wa jamii, ulinzi na usalama wa mtoto. Na kwa level yetu kama council tunatakiwa tuhakikishe hizo takwimu sasa za taarifa za lishe shuleni zinafanya nini? Zinatunzwa vizuri na zinaripotiwa kwa wakati. Tunafahamu kuna vitu vingi vinafanyika shuleni. Unaweza kukuta shule zina club za lishe, lakini taarifa zake sio zote zinafanya nini? Zinamfikia mwalimu hapa juu, si ndio? Lakini huku chini ukienda unakuta kumbe wanafanyaga.
Mpango wa lishe una focus moja kubwa ya kuangalia kwamba siku 100, yani maana yake unaanzia kwenye mimba, kwenye ujauzito, siku 1000 za kuanzia ujauzito mpaka kujifungua. Maana yake hapa lazima mama mjamzito ikiwezekana apate lishe ya kutosha, na ili kusudi huku tunakoelekea tuweze kuwa na watoto bora wanaozaliwa, lakini pia wanasimamiwa namna ya ulaji wao kwa ajili ya mental development, ili kusudi mwisho wa siku watoto wanapozidi kukua, basi maana yake wawe wakiwa na akili ambayo ina ufikiri mpana. Na Mheshimiwa Rais tulikuwa naye kwenye kikao kule Dodoma, alieleza wasiwasi wa kitaifa ambapo tunaendelea na tatizo kubwa la afya ya akili. Pengine vingine tunaona kama tunakuwa tuelewane elewane, na yeye alitolea mfano kwenye halmashauri zetu na maeneo mengine. Yaani unajikuta unamwambia huyu, ukimtuma mkuu wa idara unaona kama anielewi, anisikilizi, kumbe mwenzako ana matatizo ya kihistoria, pengine ya lishe huko, alishadumaa akili yake tangu huko, kapata bahati ya kupata teuzi na kuwa kushika mamlaka fulani, lakini uwezo wa kufikiri tena unaishia pale, maana yake kuna takuwa na tatizo.
Nimeona pale kwenye mafanikio imeweza kufikiwa vituo vya kutolea huduma ya afya 18. Lakini pia sasa tunasema nutrition iko multi-sectoral na inatekelezwa kuanzia kwenye ngazi ya jamii. Mkataba wa lishe umesainiwa kuanzia na watendaji wa kijiji. Kama umesainiwa na watendaji wa kijiji, kwa upande wa na maeneo ambayo mengine na implement ni vile vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini sisi kwenye swala la afua ya usimamizi shirikishi kwa upande wa lishe tunategemea ifike mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Kwa kama tumeweza kufikia vituo vya afya 18, tujue bado tunadaiwa kufikia kwenye kata 8 na vijiji vyake vyote, ili tuweze kujua kweli zile taarifa ambazo tunazipata kwa watendaji wa kata, zile taarifa zina uhalisia. Ili ujue kama taarifa zina uhalisia au la, lazima uende kwenye usimamizi shirikishi na uangalie kama kweli vile vitu vinatokea. Mtendaji sasa akawa anatoa anajaza, kumbe vitu kule chini havitokei. Kwa nadhani sasa tuanze kupanua wigo, tutoe kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, sasa twende kwenye kata na vijiji kwa kadiri ambapo tutaweza. Najua tutaweza kufikia kwa sababu mambo ya resources ziko, lakini at least kwenye robo tunapofanya kwenye vituo tuchague na baadhi ya kata tuweze kufanya mpaka mwaka mzima kwa kata 8, nadhani inawezekana tukazimaliza kata zote 8.
Na tumejipanga kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba hali ya watoto ambao wanaotambuliwa kuwa na utapiamlo mkali, kuhakikisha kwamba wote wanapatiwa matibabu ya utapiamlo na kuweza kupambana na hiyo hali lishe. Changamoto ya pili, upungufu wa dawa za kuongeza wingi wa damu ambazo ni FEFO katika vituo vya kutolea huduma za afya, hivyo kupelekea kupata kadi ya alama isiyoridhisha katika utekelezaji wa mkataba wa lishe. Tunaona mara kadhaa huwa tunapokuja kule mkoani katika tathmini ya lishe mkoa, hichi kipengele huwa kinakuwa kinatusumbua sana kutokana pia ni hali ya upatikanaji wa dawa kuwa chache katika vituo. Unakuta pia wengine wana oda lakini kurudishiwa sasa ile kwa wakati inakuwa kidogo ni changamoto. Halikadhalika pia tuna kituo ambacho kidogo cha hospitali ya wilaya chenyewe huwa yani kinajifanya kwamba ni kinatoa yani tuseme yenyewe huwa yani haitoi nani ile bure, wenyewe wanauza kwa duka la dawa. Kuna kuta pia wateja wengi wenye kuhitaji wajawazito kwa kata ya Kilindoni au wanaohudumiwa katika kituo cha hospitali ni wengi. Kwa hiyo wengi wao sasa kama wanapoandikiwa kwenda kununua dawa, sio wote wanakwenda Kununua zile dawa katika pale. Watu wamezoea kwamba ni kishafika kituo cha nini RCH unapata.